Niwahakikishie tu wananchi kwamba kwa Tanzania tumepiga hatua kubwa katika masuala ya vipimo. Lakini kwa tuzungumzie mkoa wetu wa Kinondoni kwamba tuna kata 34, kata 20 katika wilaya ya Kinondoni na kata 14 katika wilaya ya Ubungo. Lakini kwa kiasi cha asilimia zaidi ya 90 tunawafikia wananchi wote kila mwaka. Tunafika duka kwa duka, sehemu kwa sehemu, kama mnavyoona hapa. Kila unapoenda, ndugu mwandishi, kikubwa tunaweka alama mbili kubwa katika vituo vya mafuta na vipimo vingine. Ukiangalia hiyo pampu hapo utaona kuna stika zimebandikwa. Lakini pia kwa ndani kwenye mita inayopima mafuta tunaweka siri ya serikali. Kwa hiyo vipimo mbalimbali ukitembea utakuta aidha kuna stika, kuna siri, lakini pia katika mizani tunagonga inaitwa nembo ya bibi na bwana na mwaka, kuonyesha kwamba ule mwaka tumepita pale kufanya uhakiki wa kipimo kile. Kwa hiyo nikuhakikishie tu ndugu mtangazaji kwamba tuko katika hatua nzuri na tunaendelea kuboresha huduma za vipimo siku hadi siku katika wilaya yetu, katika mkoa wetu wa Kinondoni.
Na mzigo unapotoka depo, jambo la kwanza dereva atanihakikishia kwamba nilichompa, maana huwa anampa empty na zinarudi full. Nahakikisha kwamba mzigo wangu uko salama. Nikishajua hapo, utakaposhushwa ndipo nitakuangalia kwamba kuna saa nyingine unaweza ukauangalia mtungi ukawa na wasiwasi, lakini unapofika pale tukiangalia unakuta kabisa mzigo uko salama. Na mteja anapokuja, jambo la kwanza ni lazima kwanza tumhakikishie mteja kwamba kile kitu tunachompa kipo salama katika uzito. Tuna mizani ambayo iko sahihi, tunampimia iwe kilo 6, iwe kilo 15, hata akitaka ule mtungi mkubwa kilo 38 pia tunampimia.
Kwa sababu wao kama wao walishatuambia lazima, kwa sababu wanakuja mara kwa mara kwa ajili ya ukaguzi, lakini maelekezo ambayo wametupa lazima kila asubuhi na sisi tunakuwa na hiyo mitungi ya vipimo kuhakikisha kuwa kipimo kiko sahihi. Kwa hiyo tuna hiyo inaitwa measuring can ambayo kwa ajili ya kuhakikisha kipimo kiko sahihi. Kwa sababu mara nyingi wateja wanakuta wanajua magari yao. Kwa hiyo kama kipimo kinakuta kiko sahihi, anakuwa hata kwa mfano geji inakuwa haiwezi kufika ile sehemu ambapo husika, kwa sababu kwa mteja ni ngumu. Lakini kwa mteja akiwa na malalamiko yoyote, mara nyingi tutachukua mtungi tunaweza kupima tena, tunamhakikishia kuwa pampu zetu ziko sawa, kwa sababu kwa mteja ni ngumu yeye kujua kama hii pampu iko sahihi. Lakini kwa sababu kuna wao wakala vipimo na sisi wenyewe kama wadau wao huwa tunahakikisha mteja aridhike. Kwa hiyo mteja akilalamika, tunachukua mtungi tunampimia pale, anahakikisha anaona kipimo kiko sahihi.